Shalom shalom, mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu. Ni Jumapili nyingine tena na hii ni FPCT Nkinga Online TV. Na siku ya leo ni Jumapili nyingine tena, na baadhi ya watu watatupa maoni juu ya ibada na namna gani wameelewa na wamejifunza nini siku ya leo. Hivyo usiache kutufuatilia. Hii ni FPCT Nkinga Online TV. Uwe pamoja nasi tukuhabarishe habari motomoto juu ya kanisa la FPCT. Mungu akubariki sana. Hem, tupate maoni baadhi ya watumishi wa Kristo washirika ambao walikuwepo kwenye ibada, watupatie maoni yao mbalimbali juu ya ibada ya leo. Karibu sana, usiache kutufuatilia.
Shalom shalom, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mchana wa leo tulikuwa na ibada nzuri sana hapa FPCT Nkinga. Tumekuwa tukijifunza maneno ya Mungu mazuri sana na mtumishi wa Mungu Victor Ntundwe, ambapo ametufundisha kwa habari ya mamlaka na ukuu uliopo katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ni jina ambalo linajitegemea, linajitosheleza, wala halihitaji kusaidiwa na chochote kile. Lakini pia tumefundishwa sana kwa habari ya kwamba hakuna wokovu kwa mtu awaye yote isipokuwa katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo linaokoa, jina la Yesu Kristo linaponya, jina la Yesu Kristo lina mamlaka yote mbinguni, duniani, hata kuzimuni. Amen. Ubarikiwe mpendwa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi katika Bwana, na wasalimu kwa jina la Yesu. Naitwa Anita Amos Dawson, muumini wa kanisa la FPCT Nkinga. Napenda kuwakaribisheni sana katika kanisa letu. Kuna ibada mbalimbali, kwa kweli tunamuona Mungu. Pia katika maombezi ya kanisa tumefunga siku 40. Karibuni sana Nkinga FPCT. Katika ibada ya leo tumemuona Mungu, kuna maombezi yamefanyika, watu wamefunguliwa neno la Mungu, kuna ushirika wa meza ya Bwana. Kwa kweli karibuni sana, mnakaribishwa sana katika kanisa la FPCT Nkinga. Ukiwa na mahitaji mbalimbali unaombewa kupitia kanisa hilo. Karibuni sana sana sana.
Naitwa Happiness Marco Waziri. Mimi ni mshirika wa kanisa la FPCT Nkinga. Hivyo nina furaha sana kwa Jumapili ya leo. Na furaha toka tulivyoanza Jumatatu mafundisho kutoka kwa mchungaji wetu Victor Ntundwe. Tumekuwa na mafundisho mazuri. Tumemwona Mungu na Jumapili ya leo. Kwa kweli tunamshukuru, tulikuwa na somo zuri, tumetembea juu ya kulijua jina la Yesu. Kwa hiyo nimejifunza mengi kuhusu jina la Yesu. Ninaamini mpaka maombi 40 yataisha, kuna kitu ambacho nimekipata. Kwa hiyo nitatembea katika jina la Yesu, vitu vyangu nitafanya ni ndani ya jina la Yesu. Kwa kweli nipende kuwashauri na wengine waweze kumjua huyu Yesu na wakaimarike katika jina la Yesu. Vitu vyote vitakwenda kuwa sawa, kila kitu kitakwenda kukaa vizuri. Kwa kweli jina la Yesu ni jina zuri, jina tamu, halina maelezo, yaani jina la Yesu halielezeki. Kwa kweli mimi nafurahi sana na naomba tu Mungu aendelee kumbariki mtumishi wa Mungu Victor Ntundwe kwa mafundisho mazuri aliyokuwa nayo. Mungu awabariki sana.